Amina.
Nilikuwa nafikiria mchana wa leo kwamba hivi mbona kama vile wapagani wana uhuru wa kukaa wanapotaka na kuwa na mahusiano wanavyotaka.
Ndiyo.
Siku za Jumapili sisi tunaenda kanisani, wao wako mitaani, lakini mbona wana maisha ya shida nao?
Ndiyo. Ni kweli.
Kwa nini? Nilikuwa najaribu kufikiri kwamba hivi mbona kama vile sisi tukiwa kanisani tunafanya ibada kuanzia asubuhi mpaka jioni, wao wako tu, wako huru, wanafanya wanalotaka.
Ndiyo.
Ilikuwa inaonekana kama vile wao wana unafuu fulani wa maisha, lakini nimekuja kugundua kwamba kwa nini na wao wana maisha ya shida.
Ndiyo.
Nimekuja kugundua kwamba kile kitendo cha kutembea gizani, kile kitendo cha kuwa mbali na Mungu, hupati hasara tu ya kwenda jehanamu, hata hasara ya maisha haya unaipata.
Ndiyo. Amina, amina.
Yaani kile kitendo cha kwamba wewe hujampa nafasi kwenye maisha yako, yani wewe unaishi unavyotaka, kile kitendo cha shetani kumiliki maisha yako kinakufanya upate hasara hata kwenye maisha haya.
Amina.
Ni sawa na kwamba mtu anayetembea gizani, mtu anayetembea gizani tu, mtu anayetembea gizani hapati hasara, anapata hasara tu ya vingi. Hata kama alikuwa anatembea mahali mtu akaangusha 10,000 hawezi kuiona kwa sababu yupo gizani.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mtu anayetembea gizani hapati hasara tu ya kwenda jehanamu huko wanakokuita jehanamu, lakini wanapata hasara hata ya maisha haya. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufikiri kwamba kama inawezekana, mbona na wao wana maisha magumu sana namna ya kuyafanikisha baadhi ya vitu wanavyovitaka.
Ndiyo.
Mimi niseme hivi, kitendo cha mtu kuishi maisha ambayo yako kinyume na Mungu, akili yake inakuwa nzito, inakuwa nzito, inakuwa nzito baadhi ya kuvifanya vitu, yani akili yake inakuwa nzito, yani unakuta ni vitu vya kawaida ambavyo kabisa kabisa anatakiwa avifanye, lakini akili inakuwa nzito, inakuwa inastaki kwa sababu ya kwamba Mungu anakuwa hajaingilia kati katika maisha yako.
Sana, sana, sana. Ndiyo. Kabisa.
Mimi niseme hivi kwamba nilikuwa nafikiri mchana wa leo kwamba kama wao wako huru sana, yani ni watu ambao wanaweza kafanya wanalotaka, wakakaa popote wanapotaka, tofauti na sisi.
Amen. Ndiyo, ndiyo.
Lakini nimekuja kugundua kwamba hata wao pia wana hasara ya maisha haya. Ndio maana ukiangalia hata wapagani wote sio kwamba wanaishi maisha wanaotaka, na wenyewe wana kazi ngumu sana kutokeza wanachokitaka, wana kazi ngumu sana kwenye maisha haya, wana kazi ngumu na wao, kwa sababu pia kitendo cha mtu kutembea gizani kinamfanya asipate hasara tu ya kwenda jehanamu, hata kwenye maisha haya anapata hasara.
Kabisa. Hapana. Ni kweli.
Ndio maana unakuta baadhi ya kazi zao nyingi, baadhi ya wengi, yani ni kazi ambazo wanafanya utafikiri wamelazimishwa, ni kwa sababu akili yao imekuwa nzito kufanya baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuwaletea faida kwenye maisha yao. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni tafakari yangu hiyo kwamba kitendo cha mtu kutembea gizani hapati hasara tu ya kwenda jehanamu, hata kwenye maisha haya anapata hasara.
Amen. Kabisa.
Kwa mimi nikuache kwa namna hiyo, na nikisema kwamba tujaribu kumcha Mungu, huenda akatupa maarifa na akili ambayo kutakuwa na wepesi fulani wa kufanya baadhi ya vitu ambavyo vitatunufaisha kwenye maisha haya. Mimi nikuache kwa namna hiyo, nikutakia mchana mwema na namna nyingine njema.
Ndiyo. Amina.
Amen.
Amen. Amen, amen. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu Baraka, kwa kweli tunamhitaji Mungu sana sana, kwa sababu hata pesa ambayo unaipata isiyokuwa na Mungu nyuma inaweza ikawa inapotelea kusikojulikana, hakieleweki kinachokifanya, hakuna kitu nakifanya kinaonekana. Muda mwingine wapo wengine ambao wanakuwa na machuma ulete, ni kweli hatuamini, lakini yapo. Kuna mtu nilikuwa nalalamika, nasema sitoi change sasa hivi kwa sababu watu wanabeba change, ukimpa change anabeba hela zako zote. Kwa hiyo unaweza kuwa unatafuta pesa alafu zinakuja kupotelea ambapo kutegemea kabisa. Kama ni wanawake nao sasa hivi wameendelea, wanawaonga vijana. Kama ni vijana basi utakuta zinaishia kwa wanawake bila kujiona, zinaishia kwenye starehe, alafu unasema mbona natafuta hela nyingi alafu sioni kinachofanyika. Kwa hiyo kama alivyosema mtumishi wa Mungu, mimi nadhani tumtafute tu Mungu sana awe mbele katika kila chochote ambacho tutaendelea kukifanya. Basi hata kama tutapata 1000 kwa siku, 2000, 3000, itakuwa na faida sana na itaonekana itakachokifanya kuliko kuwa na milioni kadhaa alafu hazieleweki zinafanya nini. Ameendelea mtumishi, amepambana sana. Hapo nimemshtukiza, alikuwa hajapanga vizuri, naona hivi ni viatu ambavyo alikuwa bado hajavipanga kwa namna nzuri, kusema vionekane vizuri. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu ya kufanya kazi. Amen.